Wameunda kama wanavyofahamu katika mtaa, lakini hapa karibuni tumeitwa na kwa mkurugenzi kwamba utaratibu wa kubadilisha watia saini au kuunda watia saini inatakiwa iwe kama ifuatavyo, kwamba tunatakiwa tuwe na wananchi hapa wawili, mwananchi, alafu tuwe na watumishi wawili. Kundi watakuwa huku A. Wakati wa kwenda kuchukua fedha atachukuliwa mtumishi mmoja na mwananchi mmoja, ndio watakao kwenda kufanya nini? Kutoa fedha. Kwa hiyo wakati tulifanya mkutano kule, kwa kuwa tayari kulikuwa tayari watia saini wananchi wawili, kwa hiyo tuliona huyu mmoja abaki kama alivyo. Kulikuwa na mtia saini mwingine anaitwa nani, kwa upande wa wananchi wale wa kawaida. Sasa kwenye watumishi, kwenye wananchi kwa kule alipendekezwa ambaye atakuwa wakati na kufanyika, alipendekezwa Flora Kibangabanga. Lakini kwa upande wa watumishi, kwa kuwa mtendaji wa mtaa lazima aingie moja kwa moja kama mtia saini kwa upande, kwa tumeacha nafasi ya mtumishi mmoja kwamba mtumishi mmoja atoke, kwamba tutakuja kufanya mkutano hapo hapo, wananchi wapendekeze mtumishi mmoja wapo anayeishi huku aingie kwenye utia saini. Kwa hiyo tuliacha pengo ile kwa maana kwamba tuachie wenzenu muweze kupendekeza mtumishi mmoja aingie kwenye utia saini kwenye akaunti ya mtaa. Naomba ni watumishi muweze kupendekeza ile jina mtumishi anayeishi hapa apate jina lake.
Watumishi waliowakilisha kwamba wale watia saini walikuwa wawe wanne, kundi A wawili, kundi B wawili. Wameenda kuchukua fedha, mmoja anatoka kundi A, mmoja anatoka kundi B, wanasaini pale, wanaenda kuchukua fedha. Sasa uwiano ule ambao ameeleza hapa kwamba watumishi, yeye huyu hapa tayari ni mtumishi, mtendaji wa mtaa lazima aingie automatically kwenye wale watumishi. Sasa tunabakiwa na mtumishi mmoja. Sasa kwa sababu huyu ni mtendaji ambaye yuko pale ofisini, kaona mmoja atoke huku mwongozo, tuweke uwiano. Lakini kwa wale wengine wananchi, mmoja ni Kalisi Mabika, naomba usimame. Yasai huyu alikuwepo toka zamani. Kwa hiyo mmoja ametoka, alichaguliwa kule Flora Kibangabanga ambayo leo hayupo. Sasa tukaona kwa uwiano huo mmoja huyo wa watumishi. Kwa hiyo nafikiri eneo hili la mwongozo mnawafahamu watumishi ambao wako kazini, ndio huyo watumishi wa serikali ambao ndio huyo tunamtaka mpendekeze hapa ili aingie aungane na mtendaji. Siku nakuchukua fedha yake lazima wale wawili A na B watie sahihi. Kwa hiyo naomba mwanze kufikiria mpendekeze jina moja la mtumishi ambaye yuko maeneo haya. Karibuni. Na mtusaidie kwamba atakapochaguliwa awe mwepesi, kwa sababu inawezekana cheki imeandikwa pale natakuwa hela ichukuliwe haraka. Kwa hiyo upatikanaji wake awe mwepesi kupatikana kwa haraka. Karibuni.